Naam, tuendelee sasa. Karibu katika mjadala ambao tumekuahidi tutakuwa nao hapa kuhusu utekelezaji wa ruksa ya mabasi yanayosafiri kwenda mikoani na katika nchi jirani kufanya safari zake saa 9 usiku na kuendelea. Na kumekuwa na hoja ama ombi kutoka kwa wadau mbalimbali wa sekta ya usafirishaji nchini kutaka safari hizi zifanyike kwa saa 24. Je, hili ni kuelekea ruksa hiyo ya saa 24? Na haitakuwa Tanzania peke yake, nchi nyingine pia zimekuwa zikifanya hivyo, hususan nchi ambazo zimeendelea na nchi ambazo usalama ni hakika, kwa sababu ni mambo ambayo pia yanashabihiana. Swala la usafiri na usalama ni mambo ambayo yanashabihiana, hasa tunapozungumza swala la safari za usiku. Sasa ni mjadala ambao unakutanisha wadau katika sekta zote zinazohusika ama taasisi zote zinazohusika, wamiliki wa haya mabasi na wanachama chao kikijulikana kama TABOA, halikadhalika jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani ni miongoni pia mwa wadau muhimu, kwa sababu usalama ni muhimu pia kuzingatiwa katika hili. Halikadhalika mamlaka inayodhibiti usafiri wa ardhini kwa maana ya LATRA ni watu muhimu pia katika jambo hili. Lakini wasafiri, namaanisha wananchi wote, kwa sababu kila mtu lazima afanye safari kwa namna moja ama nyingine, ni wadau muhimu, na mwenzetu atakuwa amekita kambi huko mtaani kuhakikisha kwamba anapata sauti za wadau wanazungumza nini katika hili, kwa sababu imekuwa ni uamuzi wa kihistoria tangu miaka ya 90 wakati Waziri Mkuu John Samuel Malecela alipoweka marufuku hiyo ya safari za usiku. Ni takriban miaka 30 sasa tangu agizo hilo, lakini sasa tunaona imekuwa ni ukurasa mpya ama ni matumaini mapya, na kwa namna moja ama nyingine huenda ikawa imejibu hoja za wengi. Sasa nikukaribishe katika mjadala huu na nikutambulishe ambao tumewaalika. Tunaye Joseph Priscus ambaye ni katibu wa chama cha wamiliki wa mabasi TABOA. Karibu sana Joseph. Tunaye pia Salum Paz ambaye ni kaimu mkuu wa kitengo cha uhusiano na mawasiliano kutoka LATRA. Karibu sana.
Asante sana Goodluck.
Hali kadhalika katika upande wa usalama tunaye ACP Michael Delele ambaye ni mkuu wa dawati la elimu kutoka kikosi cha usalama barabarani. Karibu sana kamanda.
Asante sana, asante.
Na bila shaka usalama huko uko vizuri.
Uko vizuri, uko vizuri.
Mashallah. Sasa na mwenzetu David Wakarungi atakuwa huko mtaani hasa katika vituo hivi vya mabasi kuangalia wadau wanazungumza nini katika hili. Kwanza tuanze kwa kuwasikiliza LATRA. Uamuzi huu kimsingi umezingatia mambo gani ama ni kwa kiasi gani umezingatia hoja za wadau ambazo zimekuwa zikiibuliwa?
Asante sana. Mamlaka ya Udhibiti Usafiri Ardhini kama jina linavyojieleza, sisi ni wadhibiti huduma ya usafiri, huduma ambayo inatolewa na wadau mbalimbali, huduma ambayo ni huduma mtambuka.
Naam.
Kwa hiyo kwenye kulisimamia hili tumejitahidi sana kuwashirikisha wadau ambao tunashirikiana nao. Wengine tunashukuru na wewe tumewaleta hapa, tuko nao. Kwa hiyo tuko nao pamoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza tulichozingatia ni maoni ya wadau mbalimbali na utayari wa wenzetu katika kulitekeleza hili. Unajua swala la huduma ya mabasi na mabadiliko haya tunayoyafanya ni kitu ambacho kinahitaji udhibiti, yani kusimamia haya mabadiliko. Ukianzia kwa wanaotoa huduma namba moja ambao ni madereva wetu, tumejitahidi kwa kweli kuangalia vigezo vyao, uwezo wao kwenye kutoa hii huduma, lakini pia tumejaribu kuangalia ile historia yao. Kwa hiyo tumesema kwa madereva ambao watafanya kazi hii ambayo imekuwa ni kwa muda ambao kwa zamani tulikuwa hatutoi hiyo huduma kwa mabasi haya yanayowahi, tumesema madereva wao kwa kweli lazima wawe wamesajiliwa. Jukumu la madereva kusajiliwa ni la ujumla kwa mujibu wa sheria ya LATRA kifungu cha 5 kifungu kidogo cha kwanza E, madereva wote wanaotoa huduma ya kusafirisha abiria na mizigo wanatakiwa wamesajiliwa, lakini kwa hawa tumeweka msisitizo maalum kwamba lazima wawe wametekeleza jukumu hilo ili waweze kutoa hiyo huduma. Na pia tumeweza kuangalia sasa utayari wa wenzetu wa taasisi mbalimbali, kwa mfano huduma za kiafya, kwa maana kwamba inapotokea labda kuna dharura wakati wa usiku, ajali imetokea, watu wa uokoaji, vigezo kama hivyo vyote tumeweza kuviangalia ili kuhakikisha kwamba basi tunavyoongeza hizi ratiba basi tutahakikisha kwamba huduma iwe nzuri. Na wenzetu pia wasafirishaji tumewapa elimu kwamba wajitahidi kwanza kutoa elimu kwa wateja wao ambao ni abiria, abiria asipate changamoto na pia apate huduma nzuri.
kwa mujibu wa sheria na kanuni.
Na ni kwa nini sasa iwe ni saa 9 usiku na si saa 24 kama ambavyo wamekuwa
Wakiomba.
wakiomba?
Kwa hiyo kwenye kudhibiti ni swali zuri sana, na kwa kweli wadau wamekuwa wakiliuliza sana sana. Tunachosema sisi ni kwamba unavyofanya mabadiliko ni vizuri ukafanya mabadiliko kwa awamu, kwamba utamaduni wetu tulikuwa tumeshazoea kwa miaka takriban 30 kwamba kuondoka ni saa 12 asubuhi na mwisho saa 6 usiku. Sasa kwa sababu tunaongeza ule wigo, basi tukasema angalau kuwe na nafasi sasa ya kuchukua hatua kwa hatua, kwamba leo hii tumesema kutoka saa 12 tukasema hebu tujaribu kwanza saa 11 asubuhi.
Ndio.
Saa 11 tumeona inaenda vizuri, wafanyabiashara ambao ndio wateja wetu, wasafirishaji hawa wameitikia vizuri, zaidi ya mabasi 180 yanaoperate kwa utaratibu wa saa 11. Tukasema tuongeze tena kwenda saa 6 za usiku. Kigezo chetu kikubwa tunaangalia wale wasafiri ambao au mabasi ambayo yalikuwa yanakwama njiani, yanalazimika kulala, kushindwa kufika safari yao. Kwa hiyo tunaongezea ule uwanda wa muda ili waweze kufika. Kwa hiyo kama gari ambazo zilikuwa zinalala njiani, labda ikifika sehemu fulani wanashindwa kufika mwisho wa safari yao, ukiwarudishia nyuma muda wa kuanza safari, kwa kweli inawasaidia na wanaweza kufika kwa wakati.
Naam,
Naam.
Naam.
kwenda saa 9 sasa. TABOA, kwa upande wenu mmepokeaje hili?
Asante sana ndugu mtangazaji. Kwanza nataka nishukuru kwamba tumelipokea vizuri kwa sababu ni hatua ambayo tumeiomba, tunaona sasa kuna mabadiliko, kwa tunashukuru. Lakini bado sisi ombi letu lilikuwa ni masaa 24. Kwa kuwa nikiangalia jamani, ndugu mtangazaji, ule muda wa saa 9 kuondoka, kupata abiria kidogo kuanzia saa 8 mtu kwenda stendi kufuata usafiri na kwenda kwenye basi unahitaji tena na usafiri, kwa sababu hatuamini kama watu wako Magufuli, mwingine anatoka Gongo la Mboto, mwingine anatoka mbali. Kwa hiyo ombi letu linabaki kwamba tunahitaji masaa 24, ila kwa kuwa tumeshaambiwa ni hatua kwamba huwezi kuanza ghafla, natarajia ndani ya muda mfupi kwamba tuanze masaa 24. Lakini ukiacha masaa 24 pase, kwa changamoto nyingine ya saa 9 ni nini? Hili hitaji la sisi kusafirisha abiria masaa 24 sio kwamba ni la kwetu, ni hitaji la abiria. Tumeona ule muda wa jioni kunakuwa na abiria wengi wanapanda magari ya magazeti, unaona kuna wanapanda magari ya private, wanapanda IT, wanapanda malori. Kwa hiyo tukawa tunahitaji wale abiria tuwabebe kwa mabasi kwa kuwa wanakuwa salama zaidi. Na equation ile naweza sijui nikaeleza kidogo kwa ikoje, kwamba mara nyingi tunachotaka ni kwamba yule mfanyabiashara aliko pale Moshi mjini Arusha, akifunga duka hatutaki akalale, apande basi aje Dar es Salaam afanye shopping. Akitoka akimaliza kufanya shopping usiku, jioni akimaliza arudi tena apande basi arudi dukani kwake, kuliko zamani ilivyokuwa anaenda akifunga duka akalale nyumbani, alafu amke tena saa 9, bado ile suala la kulala anakuwa hatuja save time, kwa sababu nia pia kubwa ni kusave muda, maana muda sasa hivi ni wa thamani kubwa, gharama za kulala ni kubwa. Kwa hiyo ni matumaini yangu na naomba tena LATRA kwamba iwe 24 hours haraka iwezekanavyo.
Bado nasimama kwenye saa 24. Sawa, mtazamaji, unayo nafasi pia ya kuuliza swali ama kututumia ujumbe na maoni yako kuhusu uamuzi huu wa safari za mabasi yanayokwenda mikoani ama katika nchi jirani kuanza saa 9 usiku. Na swali ambalo tutauliza kwa niaba yako. Tunao mamlaka zote zinazohusika, LATRA, TABOA, Jeshi la Polisi, Kikosi cha Usalama Barabarani. Tutasikia pia kwa upande wa abiria nao wanazungumza nini kuhusiana na hili. Na nambari yetu ya simu ambayo utaitumia kututumia ujumbe ni 0763809770. Kamanda, tuangalie ni jambo ambalo linahitaji usalama wa hali ya juu. Na kwa hali tulionayo nchini, una maoni gani ama unazungumza nini ukiangalia hali ya usalama na ruksa hii ambayo imetolewa vinaendana kwamba kweli tuko katika mazingira na usalama umeruhusu jambo hilo kufanyika?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Labda tu niseme tu kwamba katika swala la usafiri, kwa mfano tunaposema sasa hivi mabasi labda yaanze saa 9 kutembea barabarani, kwanza yanaanzia wapi na maeneo ambayo yanalengwa zaidi kwamba abiria waweze kupita mapema. Nadhani hilo Halina changamoto yoyote kwetu, kwa sababu kwa maana kwamba maeneo yale ambayo yalikuwa na changamoto za kupita mapema, ina maana kwamba sasa watapita mapema. Kwa hiyo wataendelea na safari bila shida yoyote. Kwa hiyo kwa ufupi tu kwamba hatutakuwa na changamoto ya kusema sana sana tu kwamba kinachotakiwa sasa ni kwamba hawa wasafirishaji ni kuweza kuwa wakweli, hususan katika swala zima la madereva ambao wanapaswa kuendesha vile vyombo, kwa sababu kuongezwa muda ina maana kunahitaji kuwa na madereva zaidi ya wawili ambao tulikuwa tunategemea kwamba mwanzo ni wawili wanaishia sehemu fulani, masaa 16 yanaisha. Tunategemea kwamba madereva wawili wasiendeshe zaidi ya masaa 20. Kwa maana sasa kuwe na ongezeko la madereva tena watatu ambaye anaweza akapokea mwisho wa safari. Kwa sababu huwezi ukategemea masaa 24 madereva wawili na kesho yake unategemea wageuze. Ina maana kwa muda ule ambao walikuwa wanaweza wakapumzika wakalala sehemu, at least ilikuwa inasaidia kwamba wanapata muda wa kutosha wa kupumzika. Lakini sasa hiyo italazimika sasa kwamba ili madereva na waendeshe vyombo vile katika usalama mkubwa, ni kuhakikisha kwamba wamiliki wanaongeza tena madereva wa kupokezana na si kuajiri dereva wawili ambao ukidhani kwamba wataweza kwenda kurudi kwenda kurudi. Ni lazima kuwe na muda wa kutosha kwa mapumziko kwa madereva hao ili kuhakikisha kwamba usalama unakuwepo. Kwa hiyo hayo nadhani ndio msingi sana.
Sasa katika hilo hilo TABOA mmechukua hatua yoyote ya kuhakikisha kwa upande wenu jambo hili linatekelezwa kwa ufanisi kama alivyozungumza kamanda hapo kwamba lazima rasilimali watu iongezeke? Hatuwezi tukategemea kwamba kwa sababu muda umeongezeka imekuwa saa 9 usiku wakawa ni mfumo ukawa ni ule ule, magari ni yale yale, madereva ni wale wale. Ni hatua gani ambazo ndani ya chama chenu mmechukua na mnaisimamia kuhakikisha kwamba kweli linatekelezwa na kwamba ambaye anakiuka pengine kwa taratibu zenu mlizojiwekea mnamwajibisha kabla hizi mamlaka nyingine?
Ili swala la safari kuanza usiku nadhani alitaongeza sana madereva au wafanyakazi, kwa kuwa safari hizi kwa taratibu kabisa tokea mwanzo. Hatuna taratibu kwamba gari eti ikifika jioni Dar es Salaam igeuze.
Taratibu ni upi?
Utaratibu ni kwamba mfano gari ikifika leo lazima ilale, tuifanyie service na kesho kama inageuka ikakaguliwe ndo isafiri tena. Kwa sababu vile zile gari kuna muda zinahitaji mapumziko, upeleke ile ya moto moto kapeleka, utasikia kesho imepata breakdown njiani. Kwa hiyo kuna swala la kuongeza litakuwepo labda kwa safari ambazo ni ndefu, lakini kama safari hii ya Moshi Dar es Salaam au Arusha Dodoma, safari itakuwa ni hiyo hiyo fupi, kilomita zitakuwa hizo hizo, hamna kitakachokuwa kimeongezeka. Na tuongee ukweli, kwa mfano kama ukitoka lesa saa 12 Dar es Salaam, hata kama unaenda Bukoba, ina maana Bukoba bado zile sehemu ambazo zinahatarisha utapita mchana, kwa sababu asubuhi asubuhi ndio utakuwa Kahama, umeona, utakuwa unapita Singida. Kwa hiyo mabadiliko yatakuwepo na sisi tumejiandaa, ila tunachohakikishia watu kwamba hatutatembeza magari ambayo, na tutashirikiana nato, kwa sababu sasa hivi wanasema kuna usajili kwamba dereva amefika jioni Dar es Salaam, alafu saa hiyo hiyo unarudisha gari kwenye bezi pakete na abiria, tutaenda kupoteza watu. Na niwaambie ni ukweli, ndugu mtangazaji, hakuna mtu anayeogopa ajali kama sisi. Ajali ukiacha kupoteza watu ambao ni jambo la hatari zaidi, inaharibu image ya biashara yako, inaharibu kabisa biashara kwamba kampuni fulani kuna mpaka abiria unajua na majina yao, utasikia ni chinja chinja. Kwa hiyo pia
Kwa inasababisha sana ajali. Sasa hebu ngoja tupokee kwanza simu ya mtazamaji wetu hapa tusikie nao wana maoni gani. Habari za hapo ulipo, karibu sana, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Titus, mimi niko mkoa wa Mbeya.
Nani?
Naitwa Bryson Titus.
Bwana Brighton, karibu sana.
Mi kwanza mi naunga mkono kwa hiyo hoja moja. Maana usafiri wa usiku saidia sisi ambayo tuna yani kipato kidogo.
Maana unaweza ukapanda gari usiku usi chochote, hata njaa kama una hela, una nauli yako, unafika kwa usalama. Alafu kitu kingine naomba serikali izingatie sana katika usalama wa usiku, maana usiku kuna mambo mengi ambayo yani yanajitokeza. Kwa hiyo hapa yani wawe na usalama zaidi kwa madereva, wajue kabisa kwamba hii kweli gari zimesajiliwa kwa kwenda usiku.
Sawa, nakushukuru.
Yeah.
Asante sana. Shukran sana Brighton. Ametoa maoni yake hapa akihimiza zaidi kuhusiana na usalama, lakini mbali na hivyo anaunga mkono jambo hili. Tumeona katika mazingira ambayo tumekuwa nayo kumekuwa na uhaba wa rasilimali kwa maana ya hata vyombo vyenyewe vya usafiri. Wakati mwingine inasababisha watu wengine ambao sio watoa huduma waliopewa ithibati na LATRA kuingia katika sekta yenyewe, kwa sababu wakati mwingine abiria wanataka kusafiri lakini mabasi hayatoshi. Sasa muda umeongezeka, maana yake ni kwamba tunataraji pia, umesema kwa madereva kwa zile ruti fupi labda Dar es Salaam, Moshi, Arusha inawezekana isiongezeke, lakini vipi kuhusiana na magari? Mmekaa kama wamiliki kuona namna ambavyo mnaongeza ili kurahisisha usafiri?
Ndugu mtangazaji, kwa kuwa tunaenda na statistics na LATRA wenyewe wako hapa, mabasi yaliyopo na kuhakikishia ni mengi kuliko idadi ya abiria au mahitaji. Mwezi wa 12 ukienda stendi ya Magufuli tunatoa mpaka basi 800 kwa siku moja, lakini hapa katikati tunatoa basi 200. Kwa hiyo tunapokuambia tuna reserve kubwa sana mabasi ambayo yako ndani. Lakini tukirudi sasa in a broad term kwamba kwa swala la uchumi kwamba tukiongeza, hilo ni jambo zuri, maana idadi ya kazi zitaongezeka, tutatengeneza ajira, idadi ya magari kama itahitajika tutanunua magari mengine. Umeona, tunachotaka ni kuendeleza nchi. Sasa unaona kama tunaongeza magari mengine, maana nafasi za kazi zinaongezeka, gari zingine zinaongezeka. Kwa hiyo tunategemea mnavyosema rasilimali pia LATRA wataajiri na jeshi la polisi taajiri. Kwa hiyo tunasaidia pia nchi kutengeneza nafasi za kazi, na nia zaidi ni kwamba uchumi wa nchi ukue mara mbili, kwamba tutafanya kazi masaa 24. Na kingine labda nitoe pongezi kwa jeshi la polisi na vyombo vya usalama. Leo kama Rwanda, Burundi, Kenya wanafanya kazi 24 hours. Sidhani kama East and Central Africa kuna nchi ambayo ni salama kama Tanzania. Kwa hiyo nadhani sisi tunajirudisha nyuma. Huwezi kutoka Dar es Salaam unaenda Namanga unashindwa kufika Nairobi, lakini mtu anatoka ukitoka Tanzania kwenda Kenya, ukifika Namanga saa 6 unapata usafiri kwenda Nairobi. Lakini ukitoka Nairobi kuja Namanga kuja Arusha saa 3 hamna usafiri Tanzania. Na hivi tuko nyuma. Na tuko kwenye ushindani sasa hivi tunaenda kwenye East Africa Community. Mimi naona ni muda rasmi kabisa, rasilimali kama zitaongezeka, vitendekazi kama zitaongezeka, mimi naona ni jambo jema, kwa sababu tunaenda kufungua nchi, tunaenda kutengeneza nafasi za kazi.
Sawa sawa. Na katika hayo mabadiliko unayosema kwa upande wa LATRA nini kinabadilika kwenye udhibiti, kwa sababu tumepanua wigo sasa wa huduma?
Ni kweli swali zuri, na kwa upande wa LATRA kikubwa cha kwanza tumeleta usasa zaidi, yani tumeleta matumizi ya mifumo ambayo inatuwezesha kurahisisha kazi ya udhibiti. Hata umesikia afande pale alikuwa anaongelea kuhusu madereva. Sisi kupitia mfumo wetu wa kufuatilia mwenendo wa magari ule VTS, ule mfumo una kitufe cha utambuzi unaita i button, ambacho dereva kabla hajaingia kuendesha gari kuna sehemu atabofya, anakuwa kama na kifunguo hivi cha kidijitali ambacho akibofya kile kifunguo chake kinamtambulisha kwenye mfumo kwamba sasa hivi Bwana Salum Pazi ndo dereva anaendesha na gari ameanza kuendesha kuanzia kituo fulani. Kwa kupitia udhibiti huo unatuwezesha kujua kweli kwamba hata ikitokea dharura wakati huo nani alikuwa anaendesha gari. Nadhani nakumbuka zamani ilikuwa unakuta ajali imetokea, unasema dereva alikuwa hajulikani nani alikuwa anaendesha gari, pengine labda amekimbia. Vile vile huo mfumo wa kufuatilia mwenendo wa magari una manufaa pia kwa dereva kwa ujumla, anajua kwamba matukio yake yote ya uendeshaji, mwenendo wake wote unarekodiwa na kumbukumbu zinatunzwa muda mrefu sana. Kwa maana kwamba tukitaka kujifuatilia huyu jamaa tabia zake inakuwa ni rahisi sasa kujua leo alipiga breki ya ghafla, kuna kituo fulani alipata taharuki ya kutoka, labda gari lilitaka kupinduka, aligonga akipata ajali. Mfumo wetu unatujulisha. Kwa kikubwa sana tumeboresha kwanza kwenye matumizi ya mifumo. Mfumo huo pia tunataka abiria pia wafahamu, ambao ndio wateja wetu, kwamba abiria akiwa ndani ya basi, ikiwa dereva amezidisha mwendo, japo sisi tunamuona na wenzetu wa jeshi la polisi pia tumewapa account na wamiliki pia wa mabasi pia account wanazo, wana uwezo kufuatilia magari yao, lakini abiria pia mle ndani ya basi kuna kama kengele baza inalia, basi abiria aweze pia kupaza sauti. Tuna namba yetu ya bure, apige simu 0800 11 00 19.
Mm.
Akipiga hiyo tunapokea kwenye kituo chetu cha kufuatilia magari na tunaweza tukamsaidia.
Mhm.
Ndio.
Asante sana kwa hilo. Tupokee simu yako katika mjadala wetu huu kusikia. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Asante sana. Niko Dodoma.
Unaitwa nani?
Christopher Kaija, niko Dodoma.
Karibu sana Christopher.
Mimi kwa uzoefu, tatizo kubwa hapa sio swala la kuruhusu gari linaanza muda saa ngapi safari. Tatizo ni discipline ya madereva. Madereva ndio tatizo. Kwa ushauri wangu ni kwamba hao watu wanaohusika na usafiri wawe na ratiba kama iko ndege, kwamba gari linaondoka Bukoba saa ngapi, litafika Moshi na litafika Moshi saa ngapi, na vituo vitakuwa ni vingapi. Kwa hiyo gari lazima lifike kwenye kituo kwa muda sahihi ili kucontrol swala la spidi na kukimbia kwa madereva njiani. Kwa mfano, mtu anatoka Dar es Salaam anakwenda Morogoro, ijulikane atapita Chalinze ni saa ngapi? Ni kati ya saa 5 na dakika 5 mpaka dakika 15. Akipita kabla, na maana zaidi. Kwa hiyo inaweza kwa control pia. Shida sio usafiri usiku, shida ni discipline ya madereva.
Mm.
Madereva tuna tabia ya kukimbia sana. Sasa mimi ni dereva najijua mwenyewe. Kwa hiyo naomba swala la
Na wewe unakimbia, na wewe unakimbia.
yes, madereva tunakimbia sana. Unajua, tuweke matuta kwenye akili za madereva, sio barabarani.
Mm.
Matuta barabarani.
Nakushukuru sana Bwana Christopher, asante sana kwa na Christopher amezungumza kitu kizuri sana hapo, anasema kwa nini isiwe kama ratiba za ndege kwamba tunajua gari inatoka muda huu na kwa calculations za kilometers tunajua inatakiwa ifike muda huu, ama tunakadiria hapo labda ikichelewa sana imefika muda huu.
Mm.
Kwa nini inashindikana kutekelezwa jambo hilo? Pengine nyie mnaona ni kitu gani kinafanya hilo liwe gumu afande kutekelezwa?
Ya, labda ningeweza kuchangia tu kwamba kwanza tufahamu kwamba swala la usafirishaji ni huduma ambayo inategemeana na huduma nyingine. Kwa mfano tunaongelea habari ya kusafiri usiku, lakini ifahamike kwamba ukiangalia miji yetu mingi bado ina ile kufanya masaa ikifika tu 12 wamefunga maduka, wamefunga biashara, wanaenda kupumzika. Sasa kwa maana kwamba bado kuna changamoto kubwa ya kuweza sawa kutaka kusema kwamba sawa usafiri watu wanaenda haya. Kwa mfano mtu ameshuka saa 7 usiku Kariakoo hapo, atapata huduma ipi?
Mm.
Kwa maana kwamba watu hakuna kazi, shughuli, kwamba wameshafunga biashara mpaka saa 3 asubuhi ndo wanafunguliwa. Sasa kwa maana kwamba
Kwa hiyo maana unataka biashara nyingine nazo pia ziende.
yani lazima zote na zenyewe zirudi katika utaratibu ule ule kwamba mtu muda wote akifika anashughulika jambo lake linaisha.
Mhm.
Lakini swala kwamba huduma moja tu kwamba iweze kuhudumiwa katika namna ile wakati upande mwingine hakuna maana yoyote.
Mm.
Kwa hiyo lazima shughuli sasa ziwe masaa 24,
Ziendelee.
Ndio,
muda
Asante sana.
ndio.
wote kazi iwe wazi.
Najua pia kuna maoni mengi sana ya watazamaji wetu na sehemu tupokee simu hii hapa kabla ya kwenda kwenye habari. Halo, habari za muda huu, tuambie unaitwa nani na uko wapi?
Naitwa
Sikupati vizuri, unaitwa nani umesema?
Naitwa Mohamed Swaleh.
Karibu sana Mohamed, karibu sana kwa ufupi sana tuambie.
Suala hili kusema kuweka wakati wa usiku linasaidia sana katika kuleta maendeleo, kwa sababu.
Mohamed, naona sauti yako hatuipati vizuri, tuwie radhi kwa hilo. Pengine unaweza ukatutumia ujumbe ama ukakata afu ukajaribu tena kupiga. Naona bila shaka mtandao unakuwa unaleta mushkil kidogo, na hebu nisome maoni mengi ambayo imenitumia, nitasoma baadhi tu. Sasa maoni ambayo imenitumia ni mengi, mengine ni maswali, na tuanze na huyu anasema habari, mimi naona ni bora kuanza saa 9 maana kila kitu huanza kidogo kidogo, maana hapo kuna masuala ya usalama wa abiria na mali zao. Anasema naitwa Mahfudh, niko Dar es Salaam. Huyu anasema madereva wanaotoka mikoa ya mbali mfano Kagera na Kigoma Mchana wamekuwa wakiendesha mabasi kwa kutii sheria, lakini giza linapoingia wana msemo wao kwamba serikali imeenda kulala. Kwa kuwa askari wa usalama barabarani wanakwenda kupumzika. Kwa hiyo wanaendesha spidi ya kata funua. Spidi ya kata funua. Anasema hivyo kuruhusu mabasi usiku kiusalama, mmeliangaliaje? Na bila shaka utakuja kulijibia hilo kwa kiasi fulani afande. Lakini mchana bado ajali ni nyingi na bado hazijadhibitiwa. Kuruhusu safari za usiku, si Watanzania watateketea kwenye ajali hizo za usiku ambazo naamini zitaongezeka. Haya.
Kuna maoni mengine kutoka Kilimanjaro.
Ndio.
Anasema nashukuru sana serikali kuruhusu magari kusafiri saa 9 usiku, ila ingekuwa na tija zaidi kama safari zingeanza jioni. Hii itaokoa muda, kuokoa muda wa kazi na gharama ndogo ndogo. Anaitwa Honest Mato kutoka Marangu, Kilimanjaro. Na Christopher Kaijage yeye akiwa anatokea Dodoma anasema swala la kusafiri saa 24 ni zuri na tumechelewa kuanza. Cha muhimu ni usalama wa abiria kuwepo na vituo vya automatic checkpoint kujua gari limeondoka saa ngapi na litafika saa ngapi kituo cha mwisho, akiunga mkono pia safari hizo za muda mrefu. Lakini kabla ya kuendelea na maoni tupokee simu yako. Karibu, tuambie uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Ephraim Ndelwa kutoka Kyela.
Karibu sana Ephraim.
Nimesikiliza mjadala hapo vizuri sana na nimependa maamuzi haya kwamba magari ya safari ndefu yaanze safari kuanzia saa 9 ya usiku. Sasa tumekuwa tukipata changamoto kwa kweli sisi wasafiri, hasa kutoka hapa Kyela kwenda Dar es Salaam. Nafika Dar es Salaam saa 6 usiku, unajikuta umeshindwa hata kwa kulala. Kwa hiyo jambo hili kwetu sisi wasafiri ni jambo jema sana. Ila sasa pendekezo langu kwa upande wa traffic, waongeze vituo. Kama ilikuwa kituo ni kilomita labda 5 kinakuwepo kituo, sasa hivi waweze kuongeza vituo, kwa sababu madereva sometime wanakuwa na mizuka fulani, wanakuwa na mizuka ambayo inaweza ikapelekea matatizo usiku, wakijihisi kwamba wako huru. Lakini pia jambo lingine, kuna makondakta mara nyingi wanakuwa wanashika shilingi 2000 au 1000 mkononi za rushwa. Akijikuta kwamba yeye ana hatia, anashikisha hela mkononi kwa matrafiki. Tumekuwa tukishuhudia hili. Kwa hiyo trafiki wajipange kweli, ni jambo ambalo huwa linaleta shida sana, na tunashangaa kwa nini inatokea trafiki anapokea 1000 ama 2000. Ni jambo la kujidhalilisha sana. Kwa hiyo ndio hivyo, maoni yangu yalikuwa ni hayo.
Shukran sana Ephraim, asante sana kwa maoni hayo ambayo umetupa. Bila shaka pia tutasikia kutoka kwako.
Anakuwa na 2000 mbili zake nyingi pale ameziweka kwa ajili ya kumshikisha askari kwa mujibu wa ndugu yetu kutoka Kyela. Sasa kuna mwingine anasema habari za studio, mimi naitwa Boka Kisaka kutoka Arusha. Kwa ufupi, ndani ya familia zetu binadamu asilimia kubwa wamekosa hofu ya Mungu, ndio sababu kila siku tunazidi kuona vitendo vya ukatili. Naona huu sawa, ni jambo zuri, lakini haiendani na tunachozungumza hapa. Swala la ratiba haliwezi kusaidia kutokana na baadhi ya askari wa kikosi cha usalama barabarani kutokuwa waaminifu. Baadhi yao wanapokea rushwa kutoka kwa madereva, ambalo ametoka kulizungumza pia Ephraim. Lakini kuna ambaye aliuliza kwamba bado za ajali za mchana tujaweza kudhibiti asilimia zote, na usiku itakuwaje?
Mchana. Udhibiti.
Si ndio zitaongezeka? Ana wasiwasi huu. Hebu zungumza katika hilo, katika watu wenye mtazamo wa hilo.
Ya, asante sana. Labda tuelewane tu kwamba katika swala zima la usafirishaji, kwanza ni jambo ambalo na ni huduma ambayo ni mtambuka, kwamba haimtegemei polisi, haimtegemei LATRA peke yake, wala haimtegemei msafirishaji peke yake, lakini ni kwamba inatukutanisha wadau wote wa usalama barabarani. Kwa mfano tukiongelea habari ya barabara, barabara kama unavyofahamu, na ndio hiyo ambayo inaweza kawa ni sehemu mojawapo ya changamoto kubwa, kwamba kwa nini hata kwa usiku ilikuwa ni tatizo, kwamba barabara zetu bado sio pana, bado ni barabara moja ambayo mnataka mpishane, mtenganishwe na mstari moja. Sio zile kama wenzetu ambapo wana barabara ambazo Magari yanayoelekea upande mmoja yanakuwa na barabara yake na magari yanakuwa. Kwa hiyo ile ukiangalia ajali zetu bado za uso kwa uso ambazo madhara yake ni makubwa. Unaona? Sasa kwa namna moja kwamba kama magari yana barabara yake yanaelekea upande mmoja, hutaona ajali ya namna ile. Unaona? Na hata sisi ukifuatilia kwamba je, kuna basi gani ambalo limeweza kugonga kwa nyuma na mwisho wake kukawa na madhara makubwa? Hapana. Nyingi ajali ni za uso kwa uso, kwa maana ama katika kukimbia kwamba anakwepa uso kwa uso, gari linaacha njia, linaenda huko, linazunguka huko, linaanguka katika madhara makubwa. Lazima sasa watu kama hawajafunga mikanda, wengine madhara ndio yanatokea hivyo. Kwa hiyo ndio changamoto kubwa kwa sababu ya barabara hizo. Sasa swala lingine la kusema sijui rushwa, hilo rushwa ni jambo ambalo siku zote kama mnavyofahamu kwamba mtoa rushwa na mpokea rushwa kosa lao ni moja. Na sisi abiria nadhani ni moja ya watu ambao tumechangia tatizo hilo kutokulimaliza, kwa sababu kama unamwona dereva anatoa rushwa ambapo wewe unakaa kimya bila kukemea kwamba kitendo ambacho mnakifanya sio sahihi, na unamtolea taarifa na wanapita katika pointi mbalimbali. Dereva huyu tumemwona, tumeshuhudia ametoa rushwa, na ikiwezekana piga hata picha, mpokeaji na mtoaji wote piga picha. Hicho itatusaidia kuondoa hiyo. Na ndo hayo yale yale masuala ya spidi. Dereva ana overtake sehemu ambayo sio sahihi, bado abiria amekaa kimya, hatoi taarifa, kitu ambacho sio sahihi. Na kwa namna moja bado tutaendelea kushuhudia hizi ajali, kwa sababu bado sisi kama abiria ambao tunabebwa katika vyombo vile hatujawa tayari kuweza kushirikiana na kutoa msaada wetu au kutambua wajibu wetu katika vyombo vile. Lakini jambo lingine ambalo kwamba katika swala la zima la usalama, kwamba ni usalama katika namna gani, kwamba yote hayo ni kwamba katika maeneo yote ambayo kama ilivyoainishwa kwamba kuna maeneo ambayo tunasema bado ni tete, kwa maana kwamba yanahitaji watu wapite mapema. Hilo mojawapo ni kwamba vyombo hivi sasa vinatakiwa viboreshwe pia, kwa sababu breakdown kama zipo ambapo watu ukawalaza polini hamna hata huduma yoyote, na ndio ile kisa cha kuzuiwa hata maeneo mengine, kwamba wakati mwingine breakdown inapotokea katika maeneo ambayo hakuna huduma, chakula, hakuna hoteli, hakuna nini, ukaribu ule, yaani unakuta ni poli ambalo zaidi ya masaa matatu au mawili kulipita. Sasa kwa namna moja inapotokea breakdown yoyote ni changamoto kubwa. Kwa hiyo kimsingi kwamba wananchi kwanza tuanze kubadilika kifikra, kwamba wakati mwingine hata safari zetu hizi huduma zingine zinaweza kupatikana maeneo yoyote, si Dar es Salaam tu, lakini pia vile kwamba hata katika kupanga safari si lazima utegemee katika namna ya kutaka ulazimishe ufike muda huo, kwa sababu lazima tuangalie usalama kwanza. Usalama wetu kwanza, hilo ni jambo la msingi, si kutazama tu kwamba mradi gari ifike muda unaotaka. Na ndio hicho ambacho mara nyingi huwa tunaongea kwamba abiria asilimia kubwa yeye anataka awahi kufika, lakini means ya kufika haijui kwamba ni namna gani dereva hata kama ata overtake, yani anachofanya ni kushabikia katika namna tu kwamba ufike haraka. Sasa swala la usalama bado liko nyuma kabisa katika wahudumiwaji wa usafiri, kwamba bado hajalitambua kwamba tunachotakiwa sasa ni kuangalia usalama. Kwa hiyo madereva wetu kwa namna pindi ambacho watakapoanza kutoa hiyo huduma usiku, wanahitaji kuwa ni madereva waadilifu, lakini waaminifu na watiifu katika kufuata sheria za usalama barabarani, kwa sababu kikubwa ambacho tunachohitaji ni usalama.
Naam, shukrani sana. Na kwa upande wa LATRA sasa, mmejipanga vipi kuhakikisha kwamba jambo hili linakwenda vizuri, kwa maana ya kwamba tuna zile changamoto ambazo zinatazamiwa kama hizo za usalama, miundombinu na kufuata sheria zile za usafiri, zinakuwa katika mkondo ambao unatakiwa?
Asante. Good luck, tumeendelea kujipanga ili kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri, na nimesikiza maoni pia ya wadau kama unavyosema, wanaulizia jinsi tulivyojipanga, lakini pia wanawataja madereva, na sisi mtu wa kwanza tunayemwangalia ni dereva.
Ndio. Ndio. Naam.
Dereva huyu ambaye zamani alikuwa anachukuliwa kama ni kazi ya mtu yeyote tu anaweza akafanya, sasa tunataka hii kazi iwe rasmi, irasimishwe. Ndio maana hawa wanaokuja kujisajili anakuja na cheti chake alichosoma chuoni, mafunzo yake tunaangalia alisoma na akafaulu. Tunaangalia namba yake ya NIDA, aje na namba ya NIDA au kitambulisho chake, ili tuwe na uhakika kabisa kwamba huyu mtu anatambulika, anaishi wapi na amesoma hizi fani kweli, amefaulu. Pia awe na leseni hai ya udereva. Ndio maana tukasema mwisho ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 4, tumeongeza miezi mitatu mpaka tarehe 31 mwezi wa 7. Madereva wote wanaoendesha magari ya abiria na mizigo wao wamekuja kujisajili. Hiyo ndio njia ya kwanza ambayo itatuwezesha kuwa na uhakika wa kwamba huduma hizi zinakuwa katika utaratibu mzuri. Na kwa kweli tunawashukuru wadau wetu wasafirishaji. Wengi wamejitokeza, madereva wamekuja kujisajili, na wengine wasafirishaji wenyewe yani wamewaleta wafanyakazi wao wa mizigo na abiria. Kwa hiyo itakapofika tarehe 31 mwezi wa 7, tuna imani sasa kwa wakati huo tutakuwa tuna uwezo wa kujua kwamba nani na nani wapo kwenye hii fani ya udereva. Hapo sasa nidhamu naamini itakuwa ni nzuri zaidi, na mtu ambaye amefanya makosa ni rahisi kumchukulia hatua. Kwa kweli tukimudu vizuri kwa dereva, nadhani huduma hii ya usafiri itaenda vizuri sana.
Naam, na kwa sasa kwa ambao pengine hawakuipata hii taarifa vizuri, ili utekelezaji wa hili jambo unaanza lini rasmi ama tayari umeshaanza wa hii ruksa ya kuanza safari saa 9 usiku?
Saa 9.
Imeshaanza.
Na kulikuwa na
Imeshaanza. Tulitangaza tarehe 17 mwezi Disemba mwaka 2022, tulitangaza ratiba za saa 11. Wamejitokeza wasafirishaji wengi zaidi ya mabasi 180 yameanza kutoa huduma.
Ndio.
Tarehe 30 mwezi wa 4, mwisho wa mwezi wa 4, tukatangaza hii ya ratiba ya saa 9. Na mpaka leo asubuhi nilikuwa nafuatilia na wenzetu wanaopokea maombi, wameshaanza pia watu wengi kujitokeza, wasafirishaji. Kwa hiyo ni huduma ambayo kwa kweli watu wanaipokea na wanaitumia, hususan watu wanaoenda mbali. Unajua wanaoenda mbali wanakuwa na wasiwasi labda pengine nitashindwa kufika, nitalala njiani.
Ndio.
Kwa kweli wamepokea vizuri na tunashukuru.
Sawa asante sana.
Asante sana Pazi kwa hilo. Tukisalia katika hili, mwenzetu David Wakarungi anazungumza na kupata maoni pia ya baadhi ya wasafiri kusikia nini ambacho wanasema. David, habari za hapa ulipo na karibu sana utujuze.
Shukran sana studio, na hapa tupo katika eneo la Shekilango, sehemu ambayo baadhi ya mabasi huanza safari zake kuelekea mikoani baada ya kuwa wamepita katika kituo kikuu cha stendi ya mabasi pale Mbezi, na tunaongea na abiria kuhusiana na huo utaratibu wa mabasi kuanza kuondoka katika vituo saa 9 usiku. Je, abiria nao wana maoni gani? Na hapa ni katika basi la Shabib ambalo linaelekea Dodoma punde, na wa kwanza kuzungumza naye ni mama yetu hapa. Mama, habari za asubuhi.
Nzuri.
Ndio, unaitwa nani?
Christina Ng'ondi.
Ndio, Bi Christina, wewe una maoni gani kuhusiana na utaratibu wa kuondoka katika vituo muda wa saa 9 usiku?
Maoni yangu ni kwamba sipendekezi mabasi kuanza kuondoka saa 9 usiku kwa sababu itaweza kupelekea ajali nyingi barabarani, kwa sababu hata mabasi yanayoondoka saa 12 mara nyingi yanakuwa katika kufukuzana kuwahi abiria wa njiani. Kwa hiyo wakiondoka saa 9, kwanza barabarani hakuna traffic, kwa hiyo hakutakuwa na control nzuri ya mabasi, yatashindana na malori na nini. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa wa kuwepo kwa ajali barabarani. Mimi siungi mkono kwanza saa 9 usiku. Yaanze tu kama kawaida saa 12 inatosha, kwa sababu saa 12 mpaka saa 1 trafiki wanakuwepo barabarani kwa ajili ya usalama wa raia na barabara kwa ujumla.
Lakini wanaosema kwamba huu utaratibu urudi wanasema miaka ya 90 kurudi nyuma mabasi yalikuwa yanaweza kusafiri usiku na hali ilikuwa shwari tu. Umewahi kusafiri usiku kwa miaka hiyo?
Ni kweli miaka hiyo nilikuwepo, nilikuwa na akili timamu na niliwahi kusafiri usiku. Mabasi wakati ule yalikuwa yanaanza saa 2 usiku, lakini kwa kuna ajali nyingi sana, sio kama sasa hivi. Kwa hiyo mimi ndio maana siungi mkono, kwa sababu nilishuhudia ajali nyingi sana zilizokuwa zinafanyika zinatokea usiku barabarani.
Na hamna namna, pengine ndio hivyo unaelekea kwenda kuanza. Pengine unashauri nini wewe kama abiria na mtumiaji wa barabara?
Kama abiria na shauri labda kwa usiku, itakapoanza usiku na trafiki wawepo barabarani kwa ajili ya kuangalia spidi zao na nini na uendeshaji wao, itasaidia kupunguza ajali ambazo zinaweza zikatokea.
Shukrani sana na tukutakie safari njema.
Asante sana.
Asante. Huyo ni abiria ambayo tumezungumza naye. Tunazungumza na mwingine hapa. Habari za asubuhi yanko.
Salama kabisa.
Unaitwa nani?
Ninaitwa Elia Ahidi Alisante Lukwaro.
Ndio, wewe una maoni gani kuhusiana na huo utaratibu?
Kwa kweli mimi si usapoti kwa sababu saa 9 ni usiku wa manane na miili yetu inatakiwa ipumzike. Sasa mtu kuamka saa 9 na kuendesha vyombo hivi, sidhani kama kuna usalama sana. Hakuna usalama. Hivyo tu wangepeleka mbele kidogo, at least majira saa 11 hiyo sasa ni asubuhi. Ya, kwa hiyo saa 9 mimi si support sana.
Kwa miaka ya nyuma ukuwahi kuhusika kwenye ule utaratibu wa mabasi yalikuwa akisafiri usiku tu?
Sijahusika sana, lakini ninachokiona ni kwamba miaka ya nyuma kwanza hata ile barabara zetu hazikuwa nzuri, hata mwendo wa magari haukuwa kasi sana kama jinsi ambavyo sasa hivi barabara zimetengenezwa, na zimetengenezwa ndio, lakini barabarani hakuna taa. Mimi mwenyewe ni dereva, kuendesha gari usiku ule uwezo wa kuona mbali unakuwa ni mdogo sana, hivyo nafikiri ni mapema sana.
Ndio.
Ni mapema sana.
Asante sana, na tupate maoni ya abiria mwingine naye tusikie anatuambiaje. Ndugu yetu, habari za asubuhi.
Habari za saizi? Salama tu. Habari za kwenu?
Salama sana. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Yona Limo. Ndio.
Una maoni gani kuhusiana na huo utaratibu wa mabasi kuanza safari zake saa 9 za usiku?
Sipingani nao, ni utaratibu mzuri ambao sasa hivi tunakimbizana na muda wa kidunia, ila tu mimi nilikuwa na shauri zaidi kwamba tubadilike, tuwe kwamba hatuna muda kuanza muda wowote. Basi kama lina abiria ambalo labda kampuni imeweza kuadvertise kuweza kujua kwamba muda wake wa kupata abiria ni kuondoka saa 2, saa 3, saa 4, saa 5, mabasi yafanye kazi. Tunachotakiwa ni usalama wa njia. Hata madereva wakiwa weledi ambao wanajua matumizi ya magari, waendeshe usiku, waendeshe mchana, muda unakwenda vizuri, tuweze kukimbizana na muda. Sasa hivi dunia inakimbizana na muda. Watanzania wengi ifika saa 2, saa 4 wanalala. Inatakiwa muda, wengine wanasafiri, wengine wanaondoka ili biashara ziweze kukua. Mimi ni hayo tu kwa serikali.
Okay. Asante sana, tukutakie safari njema.
Nawe pia ubarikiwe.
Asante sana. Hao ni baadhi ya abiria kama tulivyozungumza nao kuhusiana na utaratibu wa mabasi kuanza safari zao saa 9 usiku kuelekea maeneo mbalimbali hapa nchini na hata nje ya nchi. Kama walivyosikia maoni yao, sisi hatuna la ziada kutoka katika basi hili la Shabiby ambalo kwa hivi punde tu linaelekea huko Dodoma. Mimi ni David Wakarungi.
Asante sana David kwa kutukusanyia maoni ya wasafiri na tutasoma maoni kumalizia maoni ambayo umetutumia hapa, lakini kimsingi nataka nisikie kwa ufupi tu amekuwa na wasiwasi pale kwamba traffic wanaanza kazi kwa jinsi tulivyozoea kuwaona tunaanza kuwaona saa 12 alfajiri. Sasa saa 9 usiku ndio maana yake ni kwamba sasa tutakuwa tunawaona kuanzia muda huo, sio?
Ya, ni sahihi kwamba jeshi la polisi, kikosi cha usalama barabarani, kwanza ifahamike kwamba askari wanafanya kwa mujibu wa ratiba. Kwa maana kama huduma hiyo itaanza na kwa wingi, ina maana kunahitaji kuongeza idadi ya askari.
Kwa hiyo watakuwepo. Nataka nijue tu kwamba watakuwepo au itakuwa ni ile ile saa 12.
Kwa hiyo hapana, lazima kuongeza idadi ya.
Sawa, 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 sawa. Haya, sawa. Tumalizie na maoni ambayo umetutumia. Naitwa Boka kutoka Arusha, nafikiri hili nimeshalisoma. Mimi kwa upande wangu chanzo kikubwa serikali iangalie jicho la pili kwa upande wa ajira za madereva. Sawa. Habari za hapo studio, naitwa Richard Masi kutoka Moshi. Kaka Paul na dada Hilda, safari za usiku zipo, kuna Costa zinasafiri usiku na hata gharama zao ni nafuu sana, na huwa polisi wanajua na chao wanachukua. Hata saa 6 polisi barabarani wapo na chao wanachukua.
Haya, mwingine anasema kuongeza madereva wawe watatu au hata wanne sio suluhisho zuri sana, kwani madereva wanne wanaosafiri ndani ya basi hilo hilo huchoka kama anavyochoka yule anayeendesha.
Haya.
Madereva wakipangwa wawe wanapangiwa njia ambako basi litakuwa linapita, na huu utaratibu wa kuanza saa 9 usiku hauna faida yoyote kwa wasafiri, kwa kuwa saa 9 usiku wasafiri hawana usalama wa kuvifikia vituo vya mabasi wanayowahusu. Ushauri, mabasi yaanze safari saa 2 za usiku na madereva wapokezane njiani. Maoni yake huyo Paul Thomas kutoka Arusha.
Naam, naitwa Abdallah Hashim mwanachuo IFM. Swala la safari za usiku saa 9 bado litasaidia sana kuliko ambavyo ingesaidia kuanza safari za jioni. Tupokee simu ya mwisho kwa leo. Maoni yamekuwa mengi kwelikweli na simu ni nyingi. Hello, habari za muda huu, uko wapi na unaitwa nani?
Naitwa Dawson Ndanzi.
Dawson, karibu sana.
Mimi nina mambo mawili nilikuwa nataka kuchangia kwa Swala la kusafiri usiku.
Ndio.
Jambo la kwanza ni madereva wenyewe kujitambua, kwa sababu ile ni kazi kama kazi nyingine. Kwa hiyo dereva akijua wajibu wake kwamba nipo kazini na ninaingia kazini, ni moja kama shift ya kazi ambazo watu wanaenda kufanya kazi, wengine wanaingia mchana, wengine wanaingia usiku. Kwa hiyo hiyo inaweza kuchangia kwamba dereva akijitambua ana uwezo wa kufanya safari yake salama na akafika salama.
Sawa sana, nakushukuru sana sasa Dawson, shukran sana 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 kwa maoni yako hayo, na kimsingi swala la madereva kujitambua na kufanya kazi yao vizuri ni jambo la msingi kweli kweli, na limegusiwa na wadau wengi kweli kweli.
Kujitambua, yes.
Asanteni sana kwa mjadala ambao mmeshiriki. Asante sana Fande Deleli, shukran sana ndugu yangu Jose, asante sana pia kaka. Na kimsingi maoni ambayo yamekuwa yakitolewa, nimeona pia hata ndugu yangu hapa LATRA amekuwa akiandika, bila shaka yale ambayo yanahitaji kufanyiwa kazi na taasisi yenu, bila shaka Mtayafanyia kazi, hali kadhalika kwa upande wa traffic, lakini pia kwa upande wa chama cha wamiliki wa mabasi TABOA.
Kweli kabisa.
Na ndivyo ambavyo tunakamilisha ukurasa mpya wa safari za usiku, mara hii ikiwa ni kuanzia saa 9 usiku. Hapo baadaye hali itakuwaje? Tusubiri tuone, na sisi tutaendelea kujadili yale ambayo yanaibuka. Tunakamilisha hivyo.